Bwana, kama kawaida kuna jaramba la Ndaka Online TV na Ndaka Sports. Mimi ni Shabani Bushiri, tuko na Mugabe Muzakawa. Unaposikia kwa maduku wa Mugabe, Mugabe wenyewe ndio ni shabiki ndakindaki wa Young Africans na mwanachama. Bwana Mugabe, heshima yako.
Tunashukuru kunipa heshima, lakini jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama, basi na wewe umefika hapa tukiwa tunajadili mambo ya mipira, tunaelekea vipi? Kwa hiyo tumpe utukufu Mwenyezi Mungu.
Bwana, mashabiki wa Young Africans muonekana mkiwa na confidence kubwa sana baada ya kumfunga AS FAR Rabat. Pengine confidence ile mnatakiwa kuionyesha leo dhidi ya JS Kabylie.
Ni kweli, kwanza cha kushukuru Mwenyezi Mungu ni kwa vile vijana wetu na viongozi wetu walisafiri salama wakafika salama, ingawa hapa kati kulikuwa na myumbo kidogo wa firikisu za Waarabu. Waarabu wote unawajua mambo yao, lakini hamna shida, hakuna majeruhi wala nini. Kwa hiyo hamna shida, tutegemee ushindi wa pointi 3 kurudi nazo.
Unadhani kutokana na ubora wenu na mliouonyesha mkiwa nyumbani mna uwezo mkubwa sana wa kushinda mechi ya leo au kutakuwa na ugumu kiasi gani na kwa wapinzani?
Kwanza hamna ugumu wowote, lakini unajua kila mtu, kila timu ikishaingia klabu bingwa ujue hilo mechi ni mapambano. Lakini kwanza tuna mdhamini mzuri, tuna mdhamini msikivu, tuna kiongozi ambaye ni mwenyekiti ambaye anatuunganisha wanachama pia na benchi la ufundi. Tuko vizuri, kwa tutegemee mazuri tu, hamna shida.
Mugabe, siku ya kwanza nazungumza na wewe, ulishaanza kusema kwamba Young Africans ya mwaka huu itakuwa ni Yanga bora na itafanya makubwa sana. Pengine ndio mmeanza na AS FAR Rabat kuonyesha ule ubora wenu na bilioni 100 ionekane zaidi.
Kama nilivyokuambia tulipokuwa tunaongea, sio mara ya kwanza. Mara ya kwanza tuliongea tatizo ama kocha ndio walikuwa wanatufelisha, lakini sasa hivi tumempata kocha ambaye anaelewana na wachezaji, anawaambia huyu anafaa, huyu anastahili akae sehemu gani. Kwa hiyo tutegemee mazuri, hamna shida, ushindi upo, tutegemee tu kuipa simu support.
Wanayanga wengi wamekuwa wapiti kujigamba sana, wanasubiria mpaka mechi ya leo. Unawaambia nini wanayanga ambao wanakata tamaa kwenye na timu yao Mugabe Muzakawa?
Unajua katika mpira walio wengi hawa mashabiki wewe wanategemea timu ipate matokeo tu, basi timu inapoyumba kidogo ndio inatokea maneno. Lakini nawaambia hivi, mpira ni mapambano na mpira ni dakika 90, na hizo dakika 90 kuna matokeo matatu. Kwanza kuna kusuluhu, pia kuna kushinda na pia kuna kufungwa. Lakini matokeo yanayokuja ujue yamepatikana vipi na timu imepatikana na udhaifu vipi. Basi jambo la kushukuru pale ulipoteleza, basi unasema jamani, tumefanya hivi, sio kurusha maneno timu mbovu, hapana.